A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin Muhammad ibn Abdullah alladhi summiya fis samai bi Ahmadin wa fil ardina bi Abil Qasim Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi al-akhyar al-ghurr al-mayamin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwenyezi Mungu anatuambia tumuombe, lakini tukishamuomba yeye atatujibu. Niombeni nitakujibuni, niombeni nitakubali dua zenu. Sasa tukiwa katika siku hii ya sita ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Mwenyezi Mungu atasha au ashasema, ashatuambia niombeni nitakujibuni, basi na sisi ni jukumu letu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua katika siku hii ya leo ya sita ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Allahumma la takhdhulni fihi lita'arrudhi ma'siyatik wala tadribni bisiyati naqimatik wazahzihni fihi min mujibati sakhtika bimannika wa ayadika ya muntaha raghbati raghibin. Dua ambayo unamuomba Mola wako. E Mola wangu, la takhdhulni fihi lita'arrudhi ma'siyatik, ya Rabbi usije ukaniacha mwenyewe, ya Rabbi usije ukaniacha peke yangu. Ukiniacha peke yangu ndani ya mwezi wa Ramadhani nitafanya maasiya, nitakukosea. Ya Rabbi usije ukaniacha, ya Rabbi nishike, ya Rabbi kuwa na mimi ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, kwa sababu ukiniacha nitakukosea, ukiniacha nitafanya maasiya. Lakini vile vile wala tadribni bisiyati naqimatika, ya Rabbi basi nakuomba endapo nitateleza nitakosea, basi ya Rabbi usije ukaniadhibu, ya Rabbi usije ukaniadhibu adhabu, au usije ukaniadhibu kwa mijeledi ya ukali wako. Wala tadhribni bisiyati naqimatika, usije ukaniadhibu kwa adhabu ya hasira yako. Lakini vile vile unamuomba Mwenyezi Mungu, unamwambia wazahzihni fihi min mujibati sakhtika, lakini ya Rabbi niepushe kama mimi naelekea katika kufanya mambo mabaya, naelekea katika kufanya yale mambo ambayo yatanifanya mimi uweze kunikasirikia, basi ya Rabbi zahzihni, basi ya Rabbi niepushe, basi ya Rabbi niondoe, basi ya Rabbi nikinge nisije nikaangukia kwenye mambo ambayo yanakukasirisha wewe. Bimannika wa ayadika ya muntaha raghbati raghibin, Mwenyezi Mungu ni mwisho wa wale wapenzi wenye kumpenda Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua hii, Mwenyezi Mungu asituache tukabakia sisi wenyewe tukaangukia katika maasi, lakini vile vile asituadhibu adhabu ambayo itakuwa ni adhabu ya ukali wake. Basi vile vile atukinge na yale mambo ambayo yanaweza yakatuingiza katika hasira zake, katika chuki zake, mambo ambayo yatatupelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuchukia. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.